Yes, bwana uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na habari ama taarifa ambayo tumepanga kukuletea mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ni maswali ambayo yanaweza kuwa utakayokwenda kuulizwa kwenye usaili ukiwa kama moja ya watu ambao wameomba nafasi ya ukarani kunako usimamizi wa sensa kwa mwaka 2022. Yafuatayo ni maswali ambayo bila shaka utakwenda kuulizwa kwenye usaili utakaofanyika baada ya kuwa tu umeshachaguliwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao ni makarani watakao kwenda kusimamia kwenye swala la sensa. Swala la kwanza, jieleze wewe ni nani? Majibu. Kipengele hiki utajibu kutokana na taarifa binafsi ambazo umeweza kujaza kipindi unafanya maombi kwenye mtandao. Swali la pili, taja majina ya wadhamini wako. Kipengele hiki utataja majina ya wadhamini ambao uliwataja ama uliwaainisha kipindi ulipokuwa unafanya maombi kwenye mtandao. Swali la tatu, sensa inafanyika kila baada ya kipindi cha miaka mingapi? Majibu. Sensa inafanyika kila baada ya kipindi cha miaka 10. Swali la nne, sensa ya kwanza ilifanyika mwaka gani? Majibu. Sensa ya kwanza ilifanyika mwaka 1967. Swali la tano, nini maana ya sensa ya watu na makazi? Majibu. Sensa ya watu na makazi ni utaratibu wa kukusanya, kuchambua, kutathmini, kuchanganua, kuchapisha sambamba na kusambaza takwimu za kijiografia, kiuchumi na kijamii kuhusiana na watu wote na makazi yao kwa ujumla katika nchi kwa kipindi maalum. Kwa maana nyingine, sensa ya watu na makazi ni zoezi maalum lenye lengo la kuandaa idadi ya watu ama kupata taarifa ya idadi ya watu wote katika nchi kwa umri, jinsia, mahali na makazi wanapoishi, kwa hali ya elimu, hali ya ajira, hali ya vizazi na vifo na hali ya makazi. Swali la sita, ni nini umuhimu wa sensa ya watu na makazi? Majibu. Umuhimu wa kipekee wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni pamoja na kusaidia serikali kupata taarifa ya msingi zitakazosaidia mchakato na utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2025, mageuzi ya masuala ya afya na jamii, pamoja na ufuatiliaji wa ajenda za maendeleo za kitaifa. Umuhimu wa pili, taarifa za idadi ya watu husaidia katika mamlaka ya wilaya katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ambayo huakisi matakwa ya watu katika ngazi husika na kusaidia kwenye uwiano wa mgawanyo wa rasilimali. Faida ya tatu, taarifa za msingi za hali ya kidemografia, kijamii na kiuchumi za idadi ya watu na makazi za mipango katika ngazi zote. Umuhimu wa nne, kigawio katika kukokotoa viashiria vingine, mfano pato la mtu mmoja mmoja, pato la taifa, ajira ya watu, ukosefu wa ajira na kiwango cha uandikishaji wa wanafunzi. Umuhimu wa tano, taarifa zitakazoiwezesha serikali katika kujua ongezeko la idadi ya watu kwa mgawanyo wa washiriki wengine ambayo ni muhimu kwa usimamizi wa mazingira. Na umuhimu wa sita, msingi wa utawala bora na ujumuishaji wa demokrasia. Takwimu sahihi za sensa zinahitajika kwa ajili ya ugawaji wa majimbo ya uchaguzi kwa ufanisi, kurekebisha mipaka ya kiutawala katika serikali za mtaa. Swali la saba, sensa ya watu na makazi mwaka huu itafanyika tarehe gani? Majibu. Sensa ya watu na makazi kwa mwaka huu 2022 itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022.
Zipi kazi za karani wa sensa? Majibu haya ni kwa wale ambao wameomba nafasi za ukarani. Jibu la kwanza, kutambua mipaka ya eneo la kuhesabia watu kwa kulinganisha na ramani ya eneo. Swali la saba, sensa ya watu na makazi kwa mwaka huu hufanyika tarehe ngapi? Majibu: sensa ya watu na makazi kwa mwaka huu hufanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Je, zipi ni kazi za karani? Majibu haya na kwa wale wote walioomba nafasi ya ukarani. Jibu la kwanza, kazi ya karani ni kutambua mipaka ya eneo la kuhesabia watu kwa kulinganisha na ramani ya eneo la kuhesabia watu na maelezo ya mipaka yaliyopo kwenye ramani hiyo. Kushirikiana na msimamizi na uongozi wa eneo husika kutambua kama katika eneo la kuhesabia watu kuna makundi maalum yanayotakiwa kuhesabiwa kwa utaratibu maalum tofauti na kaya za kawaida. Kazi ya pili ya karani, kuhoji dodoso la jamii katika ngazi ya kitongoji, mtaa na shehia. Kazi ya tatu ya karani, kuhesabu watu wote waliolala ndani ya mipaka ya eneo la kuhesabia watu usiku wa kuamkia siku ya sensa ndani ya muda uliopangwa. Kazi ya nne, kutuma katika mfumo kazi uliofanyika kukamilika kila siku makao makuu ya NBS. Kazi ya tano, kuvitumia vifaa vyote na nyakala za sensa kwa kadiri ya malengo yaliyokusudiwa. Kazi ya sita, zipi ni kazi za msimamizi wa maudhui? Hapa kwa walioomba nafasi hiyo. Kazi ya kwanza, kuhakikisha kuwa kila karani wa sensa anatambua eneo la kuhesabia watu, kuhakikisha kwamba kila karani ana vifaa muhimu kama vilivyoorodheshwa katika mwongozo wa karani wa sensa, kuhakikisha kuwa makarani wameelewa kazi na taratibu zao zimeandaliwa vizuri na wanazifuata.